Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi katika hizi viwanja, lengo na maksudi ni kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah. Hapa ni kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah. Ndio maana tumerudi katika hii uwanja na kuwafikishia pia Muhammadu Rasulullah, kuwafikishia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kuwafikishia kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Na leo naona tuko na kaka yetu hapa ambaye sijajua jina yake, wanamuita nani? Wanakuita nani kaka?
Mimi naitwa Robert,
Robert. Asante sana. Robert, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Manake tumefika katika viwanja hivi.
Ningependa kuuliza kati ya wanabii wote wa wale wa wote, yani Muislamu ana wale wanabii majina anatumia manabii wachache, wengine walikuwa wapi?
Naam.
Anawatambua ama hawatambui?
Asante. Swali yako unauliza kama Waislamu wanatambua manabii wengine wote. Qur'ani 2:136. Hebu angalia Qur'ani inasemaje kuhusiana na manabii wote. Ukiwa Muislamu lazima uamini manabii, kwa sababu katika nguzo za imani ni sita, na katika nguzo moja ya imani ni kuamini manabii wote bila kuwabagua. Inasemaje Qur'ani 136, 2:136? Nasemaje?
Inasema hivi: semeni nyi Waislamu,
Naam. Kwanza sisi ndio tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, na ndio tunasema na ndio tuko hapa.
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambiwe nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na aliyopewa Musa
Asante. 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 Sikiza, na yaliyopewa Musa na Yesu
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Asante. Wote manabii. Unasikia, manabii wote sisi tunaamini na hatusemi kwa mdomo, ni vitabu vinasema. Unaona eh? So manabii wote awe ametumwa na Mwenyezi Mungu tunamwamini, lakini hawa manabii feki wa saa hizi ndio hatuamini. Manake mtume wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio wa mwisho. Au wengine wote tunawaamini wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Lete swali lingine.
Hiyo kwanza, acha kwanza nitulie kidogo, nifikirie ingine.
Unataka kufikiria ingine? Na kwa nini usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu?
Bado sijafuatilia sana kuwa Muislamu.
Kuna obstacle yoyote ambayo inaweza kukuzuia kuwa Muislamu? Kwa sababu Uislamu inasemaje? 3:19 Qur'an.
3 aya 19, angalia.
19 Qur'an inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
3:19 bila wasiwasi. Naam. Unasikia? Tunaambiwa bila wasiwasi. Maanake usiwe na wasiwasi wote. Dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na hiyo ndio njia peke yake Mwenyezi Mungu ameipendelea. 6:26 Qur'an. Nataka umuonyeshe huyu aufahamu Uislamu. Maanake yeye anasema hajafuatilia, na wallahi huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje 6:26?
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu. Unasikia, tunaambiwa hii Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Maanake Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hizi zingine zinakupeleka motoni, lakini Uislamu peke yake ndio unaambiwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu tena iliyonyooka, ambayo haina shaka ndani yake.
Ni kweli, ni kweli, nimekubali.
Na Mungu mwenyewe anakualika uwe Muislamu, maanake Mungu anakupendelea wewe uwe Muislamu. Qur'ani 2:38. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambiaje? Yaani Uislamu ndio dini yako.
Kama ni ukweli, fata dini. Qur'ani 2:38 inasema, angalia, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
2:38. Uislamu. Asante.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Unasikia Mungu anakuambia kuweni na nyinyi nani?
Waislamu.
Waislamu. Mimi ni Muislamu. Sasa na wewe unaambiwa ukuwe Muislamu.
Ni kweli, nimesikia.
Na nafasi ya kuwa Muislamu iko, hakuna membership card sijui 500 sijui nini, hapana. Kuwa Muislamu ni kuamini, ni kukubali kwa moyo na unakiri kwa ulimi kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kubali.
Maana hizo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Usiseme Mungu ana mtoto, usiseme Mungu ni wawili au watatu. Basi ukikubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi wewe unakuwa Muislamu na unaanza nguzo ya pili ni kusali.
Unafunzwa namna ya kusali na hayo mambo mengine, ambao Uislamu ndio dini nyepesi Mwenyezi Mungu amewaletea waja wake.
Kweli, kweli, kweli. Nimeamini hapo.
Uko tayari au bado?
Acha kwanza nifikirie kwanza juu mara ya kwanza, ya pili nitakuwa nimetafsiri mzuri. Hakuna kizuizi lakini.
Asante sana. Maanake sisi hatuwezi kukulazimisha, hatuwezi kukulazimisha katika dini kazi. Niita Salim, wewe?
Achi.
Eh?
Achi.
Achi. Jina kuu Achi. Sio Aching, sio Aching, Achi.
Achi.
Achi. Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo, hata naona uko na rosari ama sio rosari? Msalaba. Maana yake hata shati yako naona msalaba. Ndio hii msalaba hapa. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu? Hapa tuko lengo na makusudi kufundishana watu wajue haki. Swali gani ungependa kuuliza?
Ni kwanza
Kohoa kabisa. Hiyo nini iwe sawa.
Iwe sawa kabisa.
Swali gani ungependa kujifunza kuhusu Waislamu? Naam.
Kwa Kikristo.
Kwa Kikristo, naam.
Tuko na hii kubatizwa.
Ubatizo,
Watu kwa Wakristo tunabatizwa na maji.
Naam.
Kama vile Yesu alibatizwa na Yohana.
Naam.
Na maji.
Naam.
Lakini Yohana akasema sasa yeye hafai kubatizwa na maji.
Naam.
Si ndio? Sasa kwa Kiislamu mnabatizwa design gani?
Kwanza katika Uislamu hatubatizwi. Hakuna kitu inaitwa ubatizo. Katika Uislamu kuna kitu inaitwa kuongoka. Kuongoka maana yake ni pale unapowaamini manabii wote. Sikiza Qur'ani inasemaje? Ni kuongoka. Katika Uislamu hakuna mambo ya kubatizwa ati unatumbukizwa kwa maji unang'olewa. Hapana. Ni kunini? Qur'ani 2:137 ni kuongoka. 37.
237 inasidi.
Ukiamini manabii wote kuna kitu inaitwa kuongoka. Sasa hizi inasemaje?
Angalia hapo 37 ndio hii. Basi wakiamini hao Manasara na Mayahudi kama mnavyoamini nyinyi, itakuwa kweli wameongoka.
Unaona neno kuongoka. Yaani ukiamini manabii wote, ukaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, ukaamini manabii wote bila kubagua, basi unakuwa umeongoka. Inabaki kuokoka sasa, utaokoka siku ya mwisho. Kuongoka maana yake umeingia katika njia ambayo ni ya kisawasawa, ambayo ni ya kuamini manabii wote. Sawa eh? Mambo ya kubatizwa sisi hatuna mambo ya kubatizwa. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe huyo unayesema Yesu hajawahi fanya kazi ya kubatiza watu. 4:2 kitabu cha Yohana.
4:2 mambo ya Yohana inasema.
Niangalie hapo 4:2 Yohana. Ndio tumalizane hii mambo ya ubatizo kabisa. 4:2 kitabu cha Yohana. Nataka aone na macho yake.
Lakini Yesu mwenyewe,
ngoja kwanza rudia vizuri aone.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu tunaambiwa hakubatiza.
Hakubatiza.
Kwa sababu yeye hajatuma mambo ya kubatiza. Hii ubatizo haswa ilikuwa inafanyika na watu gani? Some Imprimanto hapa. Wakorinto nitakuja. Kwa nataka nimalizane na hii ya kubatizwa. Anasema Yesu alibatizwa. Hii ni Imprimanto ambayo iko na kitu tunaita commentary ya waandishi wanaeleza vizuri kuhusiana na ubatizo. Nataka kitabu cha Mathayo 6:3. Mathayo
6:3, mambo ni ya Mathayo. Haya, angalia hapo 6 aya ya 3. Maelezo sio?
Au 3:6. 3:6 maelezo. Nataka na umuonyeshe vizuri.
3:6.
3:6. Mathayo.
Ngoja 3:6 iko hapo.
3:6. Nataka umuonyeshe vizuri.
Maelezo ya 3:6 ndio hii.
Nataka umuonyeshe vizuri aone hii mambo ya kubatiza.
Ibada ya kutoswa mwili majini.
Hiyo ibada kwanza unaingizwa kwa maji ya kutoswa mwili majini, unaingizwa chuchuru chachara unatolewa.
Ni mfano wa utakaso.
Wanasema ni kitu inaitwa purification.
Au Wa kujitengeza upya.
Au kujitengeneza upya, ndio wanasema I'm born again, yani unajitengeneza upya. Muonyeshe vizuri ndio aone vizuri.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya ubatizo ilijulikana na kutendeka
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani na za Kiyahudi.
Unasikia ilikuwa inafanyika katika dini za kipagani, ndio watu walikuwa wanabatiza watu, na Uislamu sio upagani. That's why sisi hatubatizi watu. Sisi tunakuambia useme shahada. Ukiongea tu maneno unakuwa uko safi, sio mambo ya kuingizwa kwa maji. Ni maneno. Maneno gani unazungumza? Unaamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Chukua hii Biblia. Unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na unaamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikiza, hata Yesu anasema watu hawakui safi kwa sababu ya kubatizwa, watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. 15:3 kitabu cha Yohana. Pole lakini kama ulibatizwa, pole sana kama ulibatizwa.
13:5 mambo ya Yohana inasema.
Manake ubatizo naye ina mambo siri kubwa sana.
Ngoja nifike 13.
15:3 kitabu ni cha Yohana, kile cha Yohana namna wanavyokiita ndio afahamu vizuri.
Nanyi mmekwisha kuwa safi
Yesu anaambia watu, nanyi mmekwisha kuwa safi. Kwa nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Unasikia Yesu anaambia watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno alilowaambia.
Alilowaambia.
Neno gani hili mtu anaambiwa anakuwa safi anaingia katika uzima wa milele? 17:3 Yohana
Hii mambo ni ya Yohana 17 aya ya 3 inasema.
17:3.
Angalia huku babu
17:3 hiyo hiyo Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sasa sikia, ukitaka uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unasikia? So ukiamini Mungu ni mmoja, ukaamini Yesu ni mtume, ukaamini Muhammad mtume, ukaamini Musa mtume, ukaamini manabii wote, umepata uzima wa milele. Sio mambo ya kuingizwa kwa maji. Na ndio unaona kanisa nyingi wametofautiana mambo ya kubatizo. Wengine wanaweka moto unapita katikati, wengine wanakuingiza kwa maji wanakutoa. Katoliki ukienda unawekewa maji hapa, unanyunyusiwa maji hapa kwa kichwa ndio unawekewa, kwa sababu maji imewekwa kwa beshen. Na ndio unasikia Katoliki wanapenda sana kuimba nyimbo, wanasema nikunyunyuzie maji Bwana. Ndio hiyo sasa. Tulikwanga tukiimba huko zamani, lakini ndio hivyo sasa, wao ni kunyunyuzia maji. Lakini ukienda hizi zingine za kirohoroho wanakuingiza ndani ya maji, unaweza suffocate. Unajua ukiingia huko unaweza shindwa kupumua ukasuffocate, ukakufa bure.
Na sasa nikisema like kubatizwa vile nyinyi mnasema kwa maneno. Sasa kwa Kikristo ni purification, unakuwa purified. Eh?
Wamesema ni upagani hiyo. Hiyo ilikuwa ni upagani. Paganism ndio walikuwa wanafanya hizo vitu, wanasema tunajipurify. Sasa Wakristo wakakuja wakaiga kutoka kwa paganism, kwa sababu ubatizo sio sheria ya Mungu. Katika sheria za Mungu hakuna mambo ya ubatizo.
Mbona basi Yesu alibatizwa?
Yesu hajabatizwa. Ukisikia mtu anasema Yesu amebatizwa, itakuwa anamsingizia.
Iko mahali kwa Bible. Iko mahali kwa Bible.
Ndiyo ya Biblia anaweza andika, lakini ukienda kwa sense kuwa Yesu alibatizwa, itakuwa kidogo unamdunisha Yesu. 1:4 kitabu cha Marko. Sikiza ubatizo ni nini haswa?
1:5 mambo ya Mariko.
Nianzie 1:4. Sikie, mwenye alikuwa anabatiza anabatiza akifanya nini?
Hii mambo ya Mariko.
Nini ilikuwa inabatizwa? Sikiza habari.
Angalia hapo 1:4.
Watu najua wanasema ati Yesu
Yohana alitokea akibatiza nyikani
aliyekuwa anabatiza watu si ni Yohana? Sikiza, alikuwa anabatiza kuhusu nini?
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ala, kumbe Yohana alikuwa anabatiza watu, anawaondolea dhambi.
Dhambi.
So ukienda kwa Yohana ili ubatizwe unaondolewa dhambi.
Dhambi.
Kama Yesu alienda kwa Yohana akabatizwa, aliondolewa dhambi.
Dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi?
Hapana.
Kama hakuwa na dhambi hawezi kwenda kwa Yohana.
Yohana. Lakini
Anaitwa John the
Unaona? So katika histori za Biblia kuna zingine zinakanganya. Kwa sababu akikwambia Yesu amebatizwa, hiyo ni uongo. Kwa sababu akibatizwa atakuwa ako na dhambi. Na Yesu anauliza, ni nani miongoni mwenu anayenishuhudia mimi nina dhambi?
sasa nikisema alikuwa anabatiza kuondoa dhambi, si ndio?
Yohana, sio wewe useme ni andiko inasema.
Yohana alikuwa anabatiza kuondoa dhambi.
Naam.
So si pia Wakristo tuseme waliiga, hawakuiga kwa pagans, waliiga kwa Yohana.
Kulingana na Biblia
Batiza.
Kubatiza ili wakubatize wakuondolee dhambi.
Asante, sina shida. Nataka sasa tuende na hiyo nini yako. Kama Wakristo wanabatizwa wanaondolewa dhambi, alafu hao Wakristo wanasema Yesu alikuja kuondolea dhambi. Ni dhambi gani wanabatizwa wanaondolewa?
Okay, acha sikia kwanza, sikiza kwanza.
Nataka tuende kwa hiyo sense ndio nielewe.
Yesu vile alikuja, okay, the world was not yet saved. Unasikia? So Jesus was sent, akakuja kutubebea dhambi.
Ay.
Sikiza, sikiza, sikiza kwanza. He was crucified because of our sins. Unasikia? Akasulubiwa our sins.
Which sin? Sin gani na wewe uko umezaliwa?
Hapo sasa.
Kwa mfano, angalia.
Sikiza, acha nimalize.
No, because mimi
Acha nimalize. So after akazikwa, after he was crucified, so it was for everyone to carry his own cross. Kila mtu ajibebee msalaba wake. Yeah?
Kuna mahali sijakuelewa. Wewe umeniambia Yesu alikuja akakufa ili awaondolee dhambi. Alafu baada ya hapo kila mtu anajibebea dhambi zake mwenyewe.
Ikakuwa sasa kila mtu anajibebea dhambi.
Sasa itakuwaje ujibebee dhambi zako na Yesu alikuja kubebea watu dhambi? Kwani dhambi gani alibeba na gani wewe unajibebea?
Okay.
Plus hii ya kubatizwa ni dhambi gani inaondolewa na ni gani tena inabaki?
According to what vile nilifunzwa siku zile.
Ulifunzwaje? Ndio nataka nijue kwa sababu nisije nikatupa mbao, manake sijielewa.
Okay.
Wewe umeniambia kwanza ubatizo, Biblia imesema ubatizo ni ondoleo la dhambi. Maanake wewe ukienda kubatizwa unaondolewa dhambi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sijui unaondolewa dhambi gani? Kwa sababu kwanza in biblical hakuna mahali watoto walibatizwa. Hata Yohana akibatizana hakuna. Iko.
Walikuwa wanabatizwa in sense that after you are born.
Nauliza kuna watoto walikuwa wamebatizwa? Kwa sababu ukifuatilia katika Biblia kulingana na historia yake venye nasema, wale walikuwa wanabatizwa ni watu wazima. Hakuna mtoto aliyebatizwa. Because Yesu alisema waleteni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, kwa sababu hao watoto hawana dhambi. Sasa swali mimi nataka nijue, according to biblical, hii kwanza kubatizwa unaondolewa dhambi gani, na hii Yesu kukufa alibeba dhambi gani? Ndio niingie huko sasa.
Hapo sijashika Bible vizuri, nimesahau, lakini hapo naweza kujibu lakini nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Hakuna shida kama umesahau. Mimi nitakusaidia. Musa na Ibrahimu na Yeremia na Isaya walibatizwa.
Hapo siwezi jua sasa.
Ubatizo ilikuwako huko zamani, Adam, Musa, Ibrahimu, Nuhu, nani walikuwa wanabatizana? Kama hawakuwa wanabatizana, Biblia inasemaje? 1:9 kitabu cha Mhubiri. 1:9 Mhubiri.
Mambo ya Mhubiri 1:9 inasema
Hii ni vitu tunasema na innovation, ni vitu vilikuja vikawekwa, zikaletwa, hazikuwa.
zimeletwa tu.
Sikiza Mhubiri anasemaje kuhusiana na hizo jambo. 1:9 kitabu cha Mhubiri.
Unatafuta baba.
9 Mhubiri 1:9. Manake hapa kuna kazi kubwa sana.
Sali Mhubiri 1:9.
1:9 inasemaje?
Mambo ya Mhubiri inasema,
Nataka aone na macho yake, mkaribisie ndio aione.
angalia hapa, yaliyokuwako, angalia vizuri Yaliyokuwako ndiyo yatakayo kwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
1:9. Asante. Allah, Mhubiri anasema yaliyofanyika huko zamani ndiyo yatakayofanyika, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua.
Chini ya jua
Kama Musa na Ibrahimu na Nuhu hawakuwa wanabatiza watu, maana yake haifai kutokee mtu tena naye anabati.
anabatizwa.
Unaona sasa eh? Sasa hiyo ni kizungumkuti kikubwa sana. Na ndio unaona katika amri hakuna mambo ya kubatiza. Hakuna. Hii ni story tu watu walikuja nayo na wakaweka katika vitabu. Kwa sababu hii vitabu ukiangalia kama Bible, kuna vitabu watu walikalia chini wakaweka vyenye wanataka, wakaziweka, wakaziframe, wakaweka mambo zao. So ubatizo kwanza ni jambo ambalo halina faida kwa mwanadamu yote. Manake sio amri. Na ndio nikakwambia hata ubatizo wenyewe watu wengi hawajui ni gani inabatizwa. Nimekuambia kuna watu wanaweka moto unapita katikati, wanasema hiyo ni ubatizo. Kwa sababu kitabu cha Mathayo inasemekana yeye anayekuja nyuma yangu anabatiza kwa moto na kwa roho. Sasa wao wanaweka moto. Unielewa?
So hii kubatiza kwanza ni kitu ambayo hai exist, ni vitu ambayo imefanya innovation, watu wakatengeneza ikawa wanasambaza tu, lakini haina background proof ya kutosha kuwa watu wanafaa kubatizwa na wanabatizwa kwa ajili ya kuondolewa dhambi gani? Kwa sababu ukisikiza Ukristo namna wanavyokueleza, wanakueleza Yesu amekuja kukufa kwa ajili ya dhambi ya asili. Hivyo ndo wanafundisha kwa mafundisho yao, hata kama wanapotosha ama nini, ndio wanafundisha. Lakini ukirudi tena unaambiwa unabatizwa, unaondolewa dhambi gani tena? Kwa sababu mtoto anapobatizwa, mtoto hajui kuzini, mtoto hajui nini, anapobatizwa anaondolewa dhambi gani? Kwa sababu Yohana alitokea nyikani akibatiza watu, ubatizo uletao ondoleo la dhambi. Kama anaondolewa dhambi, huyu mtoto amefanya dhambi gani?
Nakupata.
Unanipata? Unajua hizi dini, usiwahi fuata dini kwanza ukiwa umeacha akili nyumbani. Inafaa unakuwa na akili zako, unaifuata ukitumia pia akili, kwa sababu unaambiwa tumia akili ipasavyo. Unanipata vizuri eh? Injika swali lingine nisikie.
Leta ingine.
So kama kwa Catholic tuko na the Ten Commandments. Kwa Kiislamu ziko?
Katika Uislamu sheria za Mungu sio 10, ni nyingi sana. Sheria za Mungu ni nyingi sana, sio 10 peke yake. Manake sheria ya Mungu ni kila kitu, ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwenda kwa msikiti, kila kitu ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu ameamulisha hili na hili na hili, hizo zote ni sheria za Mungu. Hatuna 10 peke yake, sisi tuna nyingi.
Yaani sasa hizi nikisema hizi 10 ni kama walizi shorten kwa hizo zenu mingi, wakazi shorten zikakuwa 10.
So wao walitengeneza wakashoten ikawa ni 10, badala waache ziwe nyingi, wakaona watu watachoka, wakazipunguza punguza. Ni makosa kupunguza. Kama walipunguza walifanya makosa.
Si ati kupunguza kupunguza. Like
amri ya Mungu.
Yani kama usizini, si ndio? Yuko kwa 10 Commandments kwa Catholic, si ndio? So pia kwa nyinyi iko.
Iko usizini iko hapa, hebu shika Muonyeshe sasa.
Unaweza zini kwa kwa njia mingi, si ndio?
Ukitaja na kuonyesha kama hiyo ya usizini ndio hiyo hapo. 17:32 Qur'ani. Angalia. Hiyo usizini tumekatazwa, na sisi tumekatazwa namna gani? Usizini namna gani? Hebu sikiza venye inasema kwa Qur'an. 17 sura Isra 32.
Angalia hapo.
Kama sio 32 33, naangalia hizo mbili.
Wala 34. Wala msikaribie hapana. 32.
17:32 kama sio 32. Sikiza, rudia
hapa. Wala angalia hapa. Wala msikaribie zina.
Unasikia kwetu sheria zinaa unaambiwa kwanza wacha kuzini, kuikaribia. Kuikaribia ni aje? Ile kuanza kutongoza msichana. Because hapo tayari ukianza kumtongoza usaingia katika group sasa ya kufanya zinaa, because itakuwa wepesi kuifanya. Unapata vizuri eh? So kuikaribia, usikaribie, usianze kutongoza wasichana na nini, because ndio unakaribia. Unapata vizuri, kwa sababu kuna wengine nao ukimtongoza tu kidogo ndio anajirete kabisa. Rudia, malizia sasa.
Wala msikikaribie zina.
Kwa nini?
Msikaribie zina, hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa.
Unasikia?
Na ni njia mbaya kabisa.
Unasikia, unaambiwa usikaribie zinaa kwa sababu zinaa ni uchafu na ni njia mbaya sana. Nanipata vizuri? Kwanza zinaa katika Uislamu inaleta ufukara. Ufukara ni nini? Umaskini. Nanipata? Mtu anayezinizini anakuwa na mashida sana, anaishi maisha ya dhiki. Nanipata? So sisi tumekatazwa hiyo zinaa, ni amri ya Mungu.
Sawa. Na hii ingine
Kwanza wewe kama ni Mkatoliki, je, unafuata hizo sheria za Mungu?
Naweza sema nilikuwa nime backslide.
Ume backslide. Kwa sababu saa hii mimi naona unaivunja hiyo sheria ya Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu kitu moja, toa hiyo rodhali yako, itoe hivi nje. Sio yote, toa hapa juu nione. Wekelea tu hapa. Wekelea hapa. Hii ni nini hii kwa hapa hii?
Si ni Kristo.
Hii ni nani huyo?
Kristo.
Sanamu.
Lakini si ni sanamu ya Kristo unasema?
Ndio.
21 Kutoka. Tuulize sasa.
Mambo ni ya Kutoka 1 inasema.
21. Wacha tuulize. Usifiche huko ndani. Weka tu nje. Tuone ndio tunaikagua, ndio nakwambia kama wewe ni Mkristo kwanza una nini? Unaipinga. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Tafadhali sana. 6:20.
Tafadhali.
Tafadhali sana eh.
21 Kutoka inasema.
6:20.
Haya, angalia vizuri eh.
Nataka umuonyeshe vizuri. Maana nataka tukague na wewe pole pole. Kama watu wanataka kujifunza neno. Na
Mungu akanena maneno yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ala, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kucho.
Ya kuchonga.
Na hii ni nini?
Lazari.
Hiyo ni nini?
Sina haja na hii rozari. Nauliza hii iko hapa. Hii ni sanamu si sanamu?
Si ni symbol, ni kama symbol.
Hii symbol si ni sanamu ya, ni image ya, ni sanamu ya mtu.
Okay, si ati tunaabudu
Mimi sijakuja hata kuabudu.
Mungu amesema,
Kwanza hujakuja kuabudu. Hata hapa hajasema kuabudu kwanza. Hebu rudia ndio asikie. Usijifanyie.
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Anasema usijifanyie sanamu ya kucho.
ya kuchonga.
Kwanza wacha kuabudu. Amesema ile kuchonga, kutengeneza ile sanamu usitengene. Na pale Katoliki sanamu iko hakuna?
Iko but
ya Maria. Hiyo basi
Hiyo batu wachana nayo. Hii kuweka hiyo sanamu kwanza, hiyo imekatazwa. Usilete visababu. Mimi nilikuwa pale Katoliki, so mimi najua vizuri kuna sanamu ya Mariamu imejengewa kiukuta vizuri hivyo. Alafu ile sanamu inatengenezwa na simiti, wanaitengeneza na nini, alafu wanatengeneza vizuri. Alafu mimi nilikuwa naenda napiga magoti hapo nalilia sanamu. Nilipogundua hii sanamu haisikii wala hii sanamu haiwezi kunisaidia, ndio nikahama, kwa sababu sanamu haiwezi kukusaidia.
okay, si ati Wakatoliki tunaomba ile sanamu.
Wala sijasema mnaomba.
Naweza hata mimi kukuuliza swali.
Hatuombi ile sanamu.
Naweza hata mimi kukuuliza swali.
Tulia kwanza, tulia.
kidogo kidogo, tafadhali tumalizane na huyu.
Si ati Wakatoliki wanaomba ile sanamu ama sanamu any.
Wanafanyaje?
Yani ni kama naweza sema tu ni symbol that represent God, that represent ni sanamu ndio.
Wewe tafutia tafutia njia tu, lakini bado ni sanamu. Ya basi.
Na Mungu amesema usijifanyie sana. Tukifuata amri ya Mungu itabidi ile sanamu
Tuziondoe.
uziondoe. Na je, ukienda kwa nyumba unataka kuabudu Mungu na kuna sanamu, anasemaje?
Korinto.
10:14 wa Korinto wa kwanza 10:14.
Angalia hapo sasa.
Sikiza, mahali kuna masanamu, Mungu anasemaje? 10:14 wa Korinto wa kwanza.
10:14 wa Korinto ni wa kwanza.
Nataka aone na macho yake.
Angalia hapa. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo, Ala, unaambiwa ukiona mahali kuna sanamu kwanza
Toroka.
Kimbia.
So hapo huko unafaa ukimbi.
Kimbia.
Uachane nayo, kwa sababu pale ukikaa pale Mungu atakuadhibu. Na ndio unaona makanisa mengine pia walijanjaruka kidogo wakaondoa masanamu. Kienda kanisa zingine hawana, because walijua hizi amri Mungu amekatazana. Na ndio nikakwambia kwanza hizo amri tukianza kuzikagua, we hufuati hizo amri.
Sasa
Na hizo ni za Biblia.
lakini sionangi waki preach ama wakinini, sijaisikia wakisema abudu sanamu ama abudu ni wanasema kama Mungu alisema atakayeomba kupitia mimi. Kitu kama hiyo.
Je, kuna mahali Biblia inaruhusu uweke sanamu, utengeneze sanamu?
Hairuhusu ndio, lakini
Asante. Kama hairuhusu, kwa nini wewe unaweka kwa sheria gani? Unajua tunafunzana. Kama hairuhusu kuweka sanamu, wewe unaweka hizo sanamu kwa ruhusa gani? Ndio tunafunzana.
sasa si it's like
Ama unatumia mawazo yako.
Ama you are using your own brain.
something of hope.
Oh, sanamu hiyo na
Who told you to put that something of hope? Who told you?
ai.
Nani aliyekuambia?
To show people that kuna Mungu bado, kuna Mungu wako, Mungu wako.
Kwa sababu lakini Mungu mwenyewe anakuambia usiweke sanamu, lakini wewe unamwambia wewe Mungu tulia, mimi nitaweka ili nioneshane huko.
Watu wajue wewe, sio?
Si ati watu wakujue ama wa nini, ni yani kuonyesha, yani kupatia watu ile, yani to give heart.
Oh.
Nani alikuja na hii fikra ya kuweka sanamu? Kwa sababu Mungu amezikataa.
Siwezi jua ni nani.
Unaona sasa? So kitu ambacho kimekatazwa achana nacho. Na ndio nikakwambia wewe sheria kwanza usifuate, ziko hapa. Sheria nyingine iko hapa, mimi najua ufuati kabisa. Kuna kitu pale Katoliki tulikuwa tunaita divai. Unaijua divai? Unajua mimi nilikuwa altar boy. Sasa nikikwambia kitu najua kila kitu pale. Divai ni juice ama ni nini?
Wine.
Eh?
Wine.
Ni wine. Wine kwa Kiswahili tunahitaji.
Sijui.
Ai, yani wewe unasoma tu Kizungu unajua wine lakini hujui wine kwa Kiswahili inaitwaje?
Si kuna na kuna spirits and wine.
Ah, nimeuliza wine, hii wine ndio nimeuliza. Wine ni Kizungu, kwa Kiswahili inaitwaje? Ni juice kwa Kiswahili ama inaitwaje?
Divai, divai, divai.
Ah, divai ni lugha nyingine. Kwa Kiswahili inaitwa pombe. Wine ndio pombe. Ikienda kwa kanisa hiyo pombe ndio inaitwa wine church, maanake pombe ya kanisa. Lakini kwa Biblia wanaita divai most of time. Mungu amekataza 18 Walawi. Nataka umuonyeshe. Na unakuja kuuliza swali. Tulia tu. Kuwa mpole, hiyo divai unakuja kuuliza.
Ye 18 mambo ya Walawi.
18 18 Walawi
Mambo ya Walawi.
18. Nataka nikuonyeshe kwanza sheria zenyewe ulizoniambia ati mnafuata hamna. 18 Walawi
Haya. Angalia ni mambo ya Walawi 10 aya.
18
Angalia hapa.
18. Ehe.
Kisha angalia hapa.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Mungu akanena na Haruni. Haruni kwanza unamjua? Alikuwa na Musa, unamjua hivyo eh? Haya, sikiza habari.
nabii wa Mungu na kumwambia, usinywe divai,
Ehe. Rudia ndio aone vizuri.
usinywe divai, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Malizia. Malizia. Ehe. Unasikia? So huyu ni nabii wa Mungu anaambiwa asinywe nini?
Divai.
Lakini wewe ukaona Mungu amekataza kunywa divai, lakini wewe unaendelea kufanyaje?
Lakini si pale mahali Yesu first miracle ya Yesu. Si Mary alimletea nini? Walikuwa kwa harusi na Yesu akatengeneza divai. Wine ilikuwa imeisha, Yesu akafanya miracle, first miracle ya Yesu. Ikakuwa divai.
Oh, asante, mimi sina shida. So ni kumaanisha nyinyi Wakristo mmeruhusiwa kunywa pombe.
Si kukunywa pombe vile watu wengine wanakunywa.
Yaani unakunywa kidogo ya steam.
Kidogo tu ya kuua
Si ati ile
Unajua lazima utueleze kitu wazi ndio tuwe tunaelewa.
kuna ile kukunywa kunywa na kuna ile yani kama kwa Catholic tunatumia to represent the blood of Christ.
Sikatai. Ile pombe nikichukua pale kwa bar, nilete kwa tulia because ni wine.
Hapana, si pombe zote.
Ni pombe gani? Ile konka ama gani?
Kuna specific wine.
Oh, kuna specific wine, kuna John Walker, kuna zingine sijui wanahitaji. So mnatumia specific wine.
Yeah, kuna iko na jina yake but ni very specific.
Lakini pombe ni wine.
Siwezi jua, nimesahau hata test yake.
Umetest test yake?
Nimesahau test.
Umesahau? Na mimi nilikuwa huko nilikuwa na test najua ni pombe. Maana nilikuwa nani?
Si hata kama ni pombe, that's why kausha kwa sensitive wanaimix na maji.
Pale hakuna maji inatumika.
They mix with water.
Unajua ukitumika na maji ni angalia, ukiongeza maji ni kumaliza ile ukali yake.
Believe me you.
Maana yake inaonekana ni very conk. Unaona ikiwa conk sana ndio inawekwa maji una neutralize. Kwa sababu ukinywa yote hivyo ikiwa nini itakulewesha haraka.
That's why.
Sasa yeye ana neutralize ndio alewe polepole.
Yes.
Na nipata vizuri eh? Sasa anatumia maji ya kuneutralize ndio alewe polepole. Pombe ni haramu. Sikiza Qur'ani inatuambiaje kuhusu pombe. Pombe ni haramu. Hamna ati pombe ati sijui uneutralize na tumaji alafu wewe unaambia mtu wa chang'aa ati asikunywe chang'aa.
ati pombe ya kanisani
Yote ni pombe. Ni majina tu, lakini Mungu sisi anatukataza pombe yoyote ni haramu. 5:90 Qur'an. Alafu ukaka ana swali.
ile inasema. Huyu ilikuwa na swali.
5:90 Qur'an. Hebu msomee.
Sijamaliza, niko na swali lingine.
Au uko na nyingine?
Asante. Haya.
Maliza yako yote usiwe na wasiwasi. 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka
Naam. Enyi mliamini. Ehe. Ehe.
ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale kupigia ramli na kuwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ehe. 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 Eh. Ehe. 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 Basi
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
unaona sisi Waislamu tumeambiwa ulevi, maanake ulevi yoyote, iwe ni ulevi ya pombe, iwe ni ulevi ya miraa, iwe ni ulevi ya nini, bangi, sijui nini, dawa za kulevya, pombe, kila kitu, ulevi yote tumeambiwa tujiepushe na ulevi.
Ni haramu na ni kazi ya shetani.
Ni haramu, achana na ulevi. Ni katika kazi ya shetani. Maanake ulevi inaleta madhara, haileti faida.
Sasa wale Waislamu wenye wanalewalewa au wamechanganyikiwa.
Wale Waislamu wanalewa ni kwamba wao wameteleza.
Wanafaa warudi katika njia, wameteleza. Na nipata vizuri kwa sababu Qur'ani iko very straightforward, inasema ulevi ni haramu. Na nipata vizuri. Na sisi Waislamu tuna vitu mbili tunajifunza kutoka kwavyo. Tunajifunza kutoka kwa Qur'ani, ndio huda linasi, mwongozo, na tunajifunza kutokana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna. Ukisikia sunna ni matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulevi ni haramu kwa Qur'an. Mtume amefundisha ulevi pia ni haramu. Hatufuati mtu, mtu anaweza fanya makosa yake ama nini. Unapata vizuri eh? Ni sawa sawa unaweza patana na mchungaji ako na kadem pale anaenda kufanya mambo yake, hauwezi kusema huwezi judge the whole community kwa sababu ya mtu mmoja, hapana. So Muislamu anaweza fanya makosa kwa sababu yeye ni binadamu, lakini mbora ni yule anayefanya makosa anaachana nayo, anarudi katika njia ya haki.
Na swali lingine.
Lete hiyo swali lingine.
Kuna mahali kwa Bible iliandikwa wanawake hawafai kunyoa na anytime wanaenda mahali pa kuabudu wanafaa kuwa na nywele kichwa yao imekuwa covered either na kitambaa ama. Alafu wanaume hamfai kufuga nywele na yani kuiachilia ikue ndefu, na wanawake hawafai kunyoa. Na wanaume wakienda mahali pa kuabudu hamfai kuwa mmefunika kichwa in any way. Mbona Waislamu naonanga mkienda kuabudu, mko na kofia hivi like?
Oh, anauliza kwa nini sisi Waislamu tukienda huwa tunakuwa na kofia, anaona tumeweka kofia, tunaweka saa zingine kanzu na nini, mbona tunafanya hivyo? Na wao wanaambiwa hufai kufunika kofia sijui nini, na sijui nani huyo aliwaambia hivyo. Kitu ya kwanza na ndio nimekurudisha kwa Bible.
Iko kwa Bible, iko mahali kwa Bible.
Ndio napeleka kwa Bible.
Sijui simu kidogo.
Anarudisha.
Oh, asanti. Nataka unipatie 16:4 kitabu cha Walawi.
Swali ya Bible lakini sawa. Kwa mambo ni ya Walawi. Kurudisha hapo kwa Walawi tu.
16:4 kwanza ni mkurudishe huko huko kwa Biblia.
Hapo hapo kwa Walawi.
Sasa sijui ulisoma Biblia gani? Ndio usikie kofia inaruhusiwa vizuri na inafaa unavaa kofia, na ndio unaona father. Alafu wewe mimi nakushangaa. Unauliza wakati father hawezi kuja pale mbele bila kofia.
Anaweka ai.
Unajua mimi nilikuwa altar boy. Father hawezi fanya misa akiwa kichwa wazi. Anavaa kofia, lazima ivae. Tena ile kofia yake ni ile ambayo iko inakaa kama pembe pembe hivi anavaa. Ni bishop.
Huyo ni bishop eh?
Hata father hawezi kaa hivyo, lazima avae. Sikiza inasemaje 16:4 Walawi.
Na bishop anafanya kama hiyo.
Sikiza.
Inasema hivi, kitabu cha Walawi 16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani. Unaona kanzu ndio hii.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Kuna suruali yako nazo huku ndani eh? Zinaitwa za kitani hizo suruali.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani.
Kuna mshipi yako nayo hapa, unajua nao watoto ndio hivyo.
Iko hapo. Watoto unajua ni mchana. Ataivaa ile kofia, angalia hapa. Ataivaa ile kofia ya kitani.
Hii ndio kofia ya kitani, sio kama ile chepeo ya Daudi, yani Mungu usinione, sio kama hii. Hii unajificha hapa. Malizia.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ala, kumbe Biblia inasema ukivaa kofia na uvae kanzu ni mavazi matakatifu.
Mtakatifu.
Ala, mimi najua hiyo hujaiona, ni
Ni Walawi amesema.
Kwani nilisoma Bible gani?
Walawi. Aya, ile Biblia ulisoma haukusoma?
Hiyo ni hapa ya kuchorachora.
Hebu andika na uende uangalie Biblia yako ya nyumbani.
16:4 Walawi.
16:4 kitabu cha Walawi. Lazima uvae hiyo kofia. Na ndio unaona tunavaa kwa sababu unaambiwa hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hata ya kufuga kwa ndevu.
Unanipata vizuri eh?
Leta ingine.
Unanipata eh?
Umeridhika hiyo?
Alafu nywele, upande wa nywele wanawake na sio vizuri kunyoa katika Uislamu, wanawake. Na wanawake ni makosa kuongeza nywele katika Uislamu. Maanake kuongeza, unaona ile nywele yake original akafungilia manyusi ama akaongeza ingine, hiyo ikubaliki. Lakini yake original hata akisikia atalea ifike hapa sawa, lakini ni original. Original unaweza kuiosha vizuri, haina matatizo. Lakini hizi za kubandika huwezi osha. Ukibandika mpaka siku utafungua, mtu anakaa nayo miezi 3 iko bado kwa kichwa, hawezi toa. Unaona, akitoa labda awe na pesa ndio abandike ingine, lakini yako original ndio inakubalika. Wanaume nao wamekubaliwa kupunguza nywele.
Nanipata vizuri hivi, unaona tumepunguza, wanaume wanakubaliwa. Na kama atalea isiende sana, kuna design inaruhusiwa kisuna inafika. Unaona eh? Unaikatakata kidogo, unaipunguza nywele wanaume. Lakini mwanamke ruksa kulea nywele yake original, sio za kuongeza. Katika Uislamu za kuongeza ndio tatizo, lakini yako original iko sawa, halali ale, kwa sababu urembo wa wanawake ni nywele. Lakini sio hiyo nywele naye aende akaonyesha wanaume wengine huko nje. Hapana, anaifunika vizuri, wewe mkiwa nyumbani ndio unaiona kwa raha zako, kwa sababu wewe ndio ulitoa maha. Kama ni mbuzi wewe ndio umepeleka. Sio kila mwanaume alipeleka bana, ati yeye ndio anaona kila kitu. Hapana, ni wewe sasa.
Swali lingine.
Leta hiyo swali lingine, manake kijana naye anagoja maswali hapa vibaya sana.
Unaambiwa hapa usinyoe hata ndevu.
Hata ndevu usifai kunyoa ndevu, na ndio naona zako umeachilia. Sio unakwaruza kwaruza. Unajua sasa mtoto akiwa pale, sio unapanguza kupanguza. Unajua mtoto akiwa pale akigaragara, mtoto mdogo anaguzanga hapa, akiguza anasikia huu ni baba, inabidi arudi pande ile ingine ndio aguze asikie ni mama ndio anyonye. Anipata vizuri eh? Sasa wewe Mungu akituumba ndio unaona wanawake hawamei ndevu, na ukiona mwanamke anamea ndevu zinaitangwa ni zile hormones zime imbalance hormones, wewe unajua ni very rare. Katika 100 utapata labda mmoja ndio anamea ndevu na inaitangwa in hormone imbalance. Lakini mwanaume katika 100 wanawake 99 wanamea ndevu. So unaona? Labda upate mmoja tu ndio zijatoka, lakini 99 zinamea. So ni vizuri kuachilia ndevu, kwa sababu sio wewe umeziweka pale, Mungu ndo ameweka.
Sawa. Ingine nimeona nimejaribu kucompare Bible yetu na Korani yenu. Korani iko na pages ngapi?
Qurani iko na sura chapters 114.
Sasa kama sasa niseme kwa Bible tuko na 66 books.
Kuna ya 66 books na kuna ya 78 books ambao ni hii Imprimatur ya Katoliki, na wewe ni Mkatoliki.
Chapters. So kama sisi tuko na Matthew, John, Philip, Song of Songs, John, Matthew. Sasa nyinyi mko na gani?
Sisi tuko na Suratul Fatiha ndio ya kwanza, Suratul Bakara ndio ya pili, Suratu Ali Imran ndio ya tatu, unakuja Suratu Nisa ndio ya nne, unakuja Suratul Maida ndio ya tano, unakuja hivyo ukipanda
Inaenda hivyo.
Sasa
mpaka sura ya 114.
pia nyinyi mko na Genesis vile dunia ilianza mwanzo.
Sisi hatuna Genesis. Sisi hatuna Genesis.
Yani mwanzo wa dunia vile mko na story yenu vile dunia ilianza.
Tuna story vyenye Mungu ameumba mbingu na ardhi. Ameziumba aje? 13 Suratul Rad 13:2, anza hapo. Hizo Mwenyezi Mungu amezitengeneza mbingu na ardhi na design gani? Suratul Rad 13:2.
Alafu pia nyinyi ilitengenezwa na siku Mungu aliumba dunia na siku 7 ama
Ametengeneza na siku 6.
ya 7 akapumzika.
Mungu wetu hakupumzika kwa sababu Mungu wetu hachoki.
Ni Mungu ni Mungu fake.
Mungu wetu hachoki. Mwenyezi Mungu hachoki kwa sababu unaposikia
Hatusemi ati alichoka. Hatusemi ati alichoka, lakini siku ya 7 alikuwa na ile rest, kupumzika yani.
Sasa kupumzika, my friend, wacha.
Yani kama hiyo siku ya kuabudu yani mnaabudu yani hiyo yani kuset siku moja akaitenga yani like ya rest.
Kwani Mungu anaabudu yeye? Hakuna siku kama hiyo katika Uislamu. Siku zote sisi sikiza, siku zote sisi Waislamu tunachapa kazi, siku zote tunafanya ibada. Sisi ukiwa na kamfuko kako kamenona, mfuko ikiwa imenona, ukisikia utataka kupumzika mwezi mzima, wewe pumzika, kwa sababu mfuko yako iko sawa. Nanipata vizuri? Lakini ibada ni kila siku, kazi ni kila siku. Nasikia? Tena kuumba kwa Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, sikiza ameziumba namna gani?
Tena ibada mara 5 kwa siku.
13:2.
Kabla usome tena.
Ibada ni kila siku.
Sasa hiyo siku ya sita si Mungu alituumba na mikono yake.
Unaongezea ingine.
Alitumold. Pia nyinyi mlikuwa mold ama ali pronounce tu?
Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Adam kutokana na matope. Unapata matope tena meusi. Nasikia umeumbwa kutokana na matope meusi. Akamfanya Adam akawa binadamu. Kisha akampuliza akawa binadamu. Sasa hawa wengine wa kuzaliwa na nini, Mungu anasema awe anakuwa. Kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe Kenya ama azaliwe nchi nyingine. Anipata vizuri eh?
Sasa kama Mungu aliumba Adam na matope, si ndio?
Yeah.
Eve Kwa Quran alitoka wapi? Juu kwa Bible alitoka kwa ubavu wa Adam.
4:1. Unajua sasa hutaki nikusomee, nilikuwa nataka nikusomee hivi alafu nikusomee Ifu ametoka wapi.
Alikuwa tusomee hii kwanza. Haya, acha tusome hii kwanza.
Hebu soma hiyo kwanza.
Mwenyezi Mungu
13:2 Sura Rad inasemaje?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu bila ya nguzo mnazoziona hivi, kisha akatawala juu ya arshi yake.
Unasikia Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kisha ametawala katika arshi yake, kwa sababu sisi hatuamini Mungu anaishi katika mbingu, kwa sababu yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Adam ameumbwa kutokana na matope. Nyinyi mnaamini Hawa ameumbwa kutokana na bafu. Sisi hatuamini Hawa ameumbwa kutokana na bafu. Hapana, hiyo sio katika elimu ya Kiislamu. Elimu ya Kiislamu inasemaje? 4:1, nipigie fafanuzi yake aone vizuri. Inasemekana Adam, Hawa mama yetu ameumbwa kutokana wapi?
Qur'ani 4:1 inasema,
Ati atoke kwa ubavu. Yaani wewe ubavu unyofolee hivi alafu utengeneze binadamu. Sikiza vizuri Mungu anasema namna gani? Inasemekana namna gani? 4:1, nipigie fafanuzi yake vizuri.
angalia hapa. Hapa inaonyeshwa kwa Bibi Hawa akaumbwa katika udongo ule ule aliyeumbwa Nabii Adamu.
Bibi Hawa, Unasikia, ameumbwa kutokana na ule ule udongo aliyeumbwa Nabii Adam. Na ndio unaona mwanamke akichapwa anasikia uchungu, mwanaume akichapwa anasikia uchungu. Kwa nini? Wametokana na asili moja, ile ule udongo. Mwanamke akikufa anazikwa anaoza, mwanaume akikufa anazikwa anaoza. Kwa sababu gani? Wametokana na yale yale matope yaliyomuumba ule binadamu wa kwanza, ndio yamemuumba huyu. Kwa mfano angetoka kwa ubavu ingekuwa ni tofauti, kwa sababu ubavu saa hii ukizikwa ubavu haiozi haraka, skeleton inabaki. So mwanamke angekuwa akizikwa aozi, lakini kwa sababu ametokana na yale yale matope yaliyotoka kwa Nabii Adam, ndio unaona kila kitu tuko similar.
Sasa si ni matope. Adam alikuwa matope. So the same thing ni
Lakini bavu sio matope.
Bavu ni mafupa bwana.
matope.
Nisikatai, we kuna kitu hujanielewa vizuri.
See that time.
Hawa watu wameumbwa kutokana na source moja. That's why unaona kila kitu yao inaambatana. Akichapwa anasikia uchungu. Na ndio nimekupa mfano. Sasa hii ukizika mtu akae kama miezi mwaka 3, ukienda kufufua si utapata skeleton? Si bavu ziko katika skeleton? Zimeoza. Sasa kama mwanamke ametoka tu kwa bavu, hajatoka kwa hizi nyama ingine, kwa nini anaoza wakati bavu inakaa sana ndio ioze? Bavu inaweza kaa hata miaka mingi sana ndio ioze. Lakini hii mwili ya juu inamwagika mara moja. Hiyo ni kumaanisha wote wametokana na ile asili moja. Ile matope moja ndio imewaleta. Umenielewa vizuri eh? Lakini nyinyi mnaeleza sijui imetokana na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ndio hivyo. Leta swali lingine.
Hai bwana, mimi nina swali. Nina swali bwana.
Subiri kidogo hapa.
Subiri kwanza tumsikie huyu.
Ngoja ngoja, utapewa nafasi,
Una swali lingine?
Acha chukue ushukani.
subiri.
Achukue ushuka na usiende sana.
Haya, sasa.
Wewe mkatoliki
Bwana, mimi nina swali. Wasemaje?
usiende sana.
Wasema kuwa
Kuwa mpole kwanza.
Pole. Peteke.
Hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunaenda pole. Wanakuita nani?
waniita Kennedy.
Kennedy, Muislamu Mkristo?
Ni Mkristo ndani.
Asante, injika swali yako.
Sasa swali yangu ni wasema kuwa Madam Eve hakutokana na udongo. Hiyo ni kumaanisha tukisema that Madam Eve alitokana na ubavu, we have enough proof that kama angekuwa ametokana na ubavu, ni kumaanisha pia Adamu kutoka mahali ameumbwa kutoka na udongo, Mwenyezi Mungu anazo nguvu za kubadilisha kitu. Ukweli uongo? Hivyo basi kama ametokana na udongo, akatengeneza udongo kisha akawa binadamu, baya ako na bavu. Hivyo hiyo hiyo bavu yenye ilichukuliwa ndio ilitengeneza Madamu Eve. So kumaanisha chenye kimetoka kwa Madamu Eve ndicho kiko kwa Adamu, kwa binadamu. Swali yangu kwa hiyo.
Sijakuelewa swali yako kwa sababu umedandia swali ya huyu.
Kwa hivyo swali langu ni kwa hivyo swali yangu ni
Huyu yeye, ngoja kwanza. Unajua ndio ni makosa kudandia swali za watu. Huyu kaka ameuliza swali very clear. Ameniambia wao katika Ukristo wanaamini Hawa ametoka kwa bavu ya Nabii Adam kwa imani yao wa Kristo. Akaniuliza, wewe Muislamu, imani yenu mnaamini Hawa ametoka wapi? Mimi nikamjibu kwa imani ya Uislamu. Na nipata vizuri? So we are not in argument. Yeye ni kuniuliza, ameniuliza akitaka kujua nyinyi Waislamu mnaamini vipi kwa imani yenu.
hivi
Nikamtolea na nikampa proof katika Qur'ani. Sisi tunaamini Hawa inaonyeshana ameumbwa kutokana na asili ile ile udongo iliyomuumba Adam, ndio ametoka pale kulingana na Uislamu na imani yetu. Na ndio aliniuliza Ameniuliza huyu hapa, imani yenu nyinyi Waislamu munaamini vipi? Sio lazima niamini anavyoamini yeye. Hapa tuko kufunzana ili kila mtu aelewe. Ukitaka kufuata unafuata. Na ameniuliza very simple question na mimi nikamjibu imani yetu ndio hivi.
Hivyo pia mimi ninalo swali kwako.
Lete sasa swali kwangu.
Swali langu ni umesema mnaamini Mungu aishi mbinguni.
Sisi hatuamini Mungu anaishi mbinguni kwa sababu Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. So kuna wakati ambapo mbingu hazikuwa na Mungu alikuwa. So yeye haishi hapo.
Hivyo muamini yuishi wapi?
Tunaamini Mungu anaishi katika arshi yake 13:2 Sura Rad.
Angalia hapa.
Angalia Qur'an. Kwa sababu Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi, na Mungu anasema atazimaliza mbingu na ardhi siku ya mwisho. Mbingu na ardhi zitaondoka. Sasa Mungu aishi kwa kitu, atakaa wapi zikiondoka?
Sasa Mungu atakaa wapi?
Sisi.
Sikiza vizuri, 13:2.
Angalia hapa.
Hata Wakristo wanaamini, baadhi ya Wakristo wanaamini Mungu ataondoa mbingu na ataondoa ardhi. Hii mbingu zitaondoka, na ni kweli.
Yaani kweli.
Sasa zikiondoka ataenda wapi? Ngoja kwanza nikujibu yangu.
Nami ninalo swali.
13:2. Anaishi katika arshi yake.
Naona ulikuja na joto sasa hivi umeanza kucheka cheka.
Angalia.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziinua mbingu bila ya nguzo, mnaziona hivi, kisha akatawala juu ya arshi yake.
Unasikia, akatawala juu ya arshi yake. So Mungu anaishi katika arshi yake, na ndio akaumba mbingu na ardhi, kwa sababu hakukuwa mbingu wala hakukuwa ardhi, na Mungu alikuwa anaishi. Lakini mbingu ziko na beginning na Mungu hana beginning. Mbingu na ardhi ziko na beginning, ziko na mwanzo, lakini Mungu hana mwanzo, alikuwa bado anaishi katika arshi yake
Hivyo basi ni mwamaanisha kuwa Mungu yuishi mahali tofauti na mahali binadamu yuishi na mahali na mbingu pia na ardhi.
kabisa. Mungu anaishi sehemu tofauti sana na mahali binadamu anaishi, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu uko kila mahali. Kitu yoyote kinafanyika, Mungu anaripoti, kwa sababu yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi kwa Mungu ni kama kakitu kama haka, unaona kakitu kadogo tu, anaona kila kitu, kila kitu Mwenyezi Mungu ana monitor ambayo inaendelea. Sio ati yeye akuja aishi hapa na watu anakimbizana na wewe pale, hapana. Lakini ukifanya chochote, Mungu ako karibu kuliko mshipa wa moyo. Kila kitu unafanya anajua.
Hivyo mwataka kumaanisha kuwa hakuna mbingu ama?
Mbingu si ndio hizi?
Unaona?
Mbingu zipo.
Zipo ndio hizi.
Sisi pia tunaamini haiishi mbinguni jinsi mnavyoamini kuwa yuishi katika ardhi.
Sasa wapi ushahidi? Mimi sina shida. Mimi nimekupa ushahidi Mungu haishi mbingu.
Ushahidi uko hapa.
Sasa wewe fanya hivi, nipe ushahidi kwa Biblia Mungu anaishi katika mbingu.
Biblia yasema hivi. Katika kitabu cha Yohana,
Lete Yohana, lete.
in the book of John,
Ngapi ngapi? Soma kazi yangu, wewe toa tu.
John. No, okay, in the book of John, in the book of John chapter 1.
John verse 1.
Yeah, 1:1.
Mungu anaishi hapo.
Listen venye it go.
Sawa.
Sikiza venye yaenda, iwasema na hapo mwanzo, hapo hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hiyo aya umekopeshwa, ujue umekopeshwa na yule.
Na mbingu na nchi, na hakukuwa chochote ila Roho wa Mungu alitawala juu ya maji. Hapo tuafikane mpaka hapo.
Yohana 1:1 haisemi hivyo.
Na Yohana, listen.
Haisemi hivyo vile unavyosema.
Hey, asemaje?
Acha nikusomea.
Yohana 1:1 msomee, alafu
Soma.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno.
Imeisha. Sio nini?
Hivyo kumaanisha
Hakuna mahali imesema alikaa kwa mbingu.
Imeisha.
okay, it's Genesis 1:1. Genesis 1:1.
1:1 msomee Genesis 1:1.
Genesis 1:1.
Hakuna shida. Genesis Mwanzo 1:1.
Genesis 1:1. Oh, Mwanzo 1:1.
Yeah, Genesis 1:1.
Haya.
Mwanzo 1:1.
Oh. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Imeisha.
Soma la pili naye.
Msome ya pili, mwende mpaka mahali anataka.
La pili, eh? Naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia, yani ikatulia kabisa juu ya uso wa maji.
Juu.
Mpaka wapi?
Nayo tukirudi kwa kitabu cha Yohana imesema nao mwanzo kuweko na neno.
Ngoja kwanza usichanganye vitu.
Hakuna kuchanganya.
Alafu usiangalie.
Tuna go mbili, tunaenda ziko mbili.
Angalia, mimi nataka nikuelewe. Imesema hivi hapa mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Sasa hapa nataka tukwamie hapo.
Mungu ameziumba, maana yake hazikuwako, si ndio?
Hazikuweko.
Na wakati hazikuwako, si Mungu alikuwa anaishi?
Mungu aliishi.
Aliishi wapi wakati hakukuwa mbingu?
Aliishi. Okay, asema neno lasema kuwa na kulikuweko mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko na neno. Neno hiyo ni kumaanisha kwa neno.
Hiyo kwa neno nitakuja. Sikiza, sina shida kwa neno.
Okay.
Nimeuliza hapa Mwanzo 1:1 inasema Mungu ameziumba mbingu na ardhi.
Mungu mwenyewe ni neno.
Maanake mbingu haikuwako, ni Mungu ameziumba kabla hajaumba, kwa sababu mbingu ziko na mwanzo. Mwanzo 1:1 wewe ndio umetoa. Inasema Mungu ameziumba mbingu na ardhi. Kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa anaishi wapi?
Si yeye ali exist. He never knew, aliishi kwa juu ya hiyo nini?
Na alikuwa ana exist wapi?
Aliishi katika Doom. Yeah.
Sasa haya, 6:18 kitabu cha Nyakati wa kwanza. Sikiza tuulize.
6:18.
6:18
Mambo ya Nyakati 6:18.
kama sijakosea.
Nyakati wa kwanza.
So huwezi kumlimiti Mungu ati anaishi kwa bingu ama ni bingu ni kitu Mungu ameumba na haikuwako, Mungu alikuwa ana exist. So Mungu anaishi katika arshi yake. Anapata, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu uko kila mahali.
Wa pili wa kwanza.
Nyakati 6:18.
6:18 wa pili.
Nyakati, hebu niangalie 6:18 kama sijakosea.
6:18 Nyakati wa pili.
Twende kwa swali lingine nisikie.
Haya.
Alafu kuna kaka ako pale nataka akuje aulize swali. Namuona ako na nini sana. Tunapenda hao walimu wakuje. Sio mnafunza huko nje.
Wa nje wanakochi sana.
Hapa ndio vizuri kila mtu apate. 6:18.
Inasema 6:18 kitabu cha Nyakati inasema, lakini Mungu, je, ya makini atakaa na watu duniani?
Sasa angalia maswali yameulizwa. Je, itawezekana Mungu akae na watu duniani? Sasa angalia vizuri.
Angalia vizuri eh. Tazama mbingu
Tazama. Hiyo ni moja. Bingu,
na za mbingu
bingu za bingu na za mbingu
na za mbingu na za mbingu hazikutoshi, hazimtoshi
hazimtoshi Mungu. Unasikia? So Mungu mbingu hazimtoshi kuishi wapi?
mbinguni.
Hapana.
Rudia, nataka aone na macho, angalia.
Andiko. Nataka Biblia.
Sio mimi nimeandika, angalia na macho.
Hii ni Biblia. Ai.
6:18, angalia. Unajua unaniangalia huko. 6:18 Nyakati, rudia aone.
Lakini Mungu, je, ya makini atakaa na watu duniani? Tazama mbingu na za mbingu na za mbingu na za mbingu hazikumtoshi Mungu.
Mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unasikia hizo mbingu hazimtoshi Mungu, kwa sababu Mungu sio ka limitation umlimit atakaye mahali, hapana.
Na si yeye ni Mungu.
Muumbaji.
Si ana uwezo wa kuishi mahali popote. Na si waishi mahali popote yotaka, lakini yuko juu.
Lakini Biblia imesemaje?
Sasa haya sawa, hakuna shida.
Sisi yuko juu.
Kama unaamini yako juu, we tafuta mahali unipatie hiyo andiko. Mungu anaishi mbinguni, sawa eh? We tafuta. Haya, karibu kaka.
Njoo sasa.
Tusikie maswali yako, usifunze watu huko nje na tuko hapa. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Dominic,
Dominic, Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Haya, njika swali yako ya kwanza.
Mbona mnapinga ati Mungu hawezi kuishi kwa binadamu na ingali sisi wenyewe yeye ndiye aliyetuumba?
Sisi uwanga tunaenda na evidence, hatuendangi na fikra za watu. Sasa wewe ungenipatia andiko moja inasema Mungu anaishi na sisi hapa.
Anaishi na wanadamu.
Tuone kama anaishi Kariobangi, tuende tusalimie.
Hawezi ishi Kariobangi, sijasema anaishi mbali.
Si wewe umesema nataka ushahidi, we need evidence. Angalia, hatutakangi ile mambo ya Shakahola kwa sababu ile mambo ya Shakahola ni mazito. Mambo ya kichwa uwanga yanapoteza watu. We need evidence, utuonyeshe hapa inasema Mungu anaishi hapa na sisi. Unaona?
Lakini wakati Mungu alikuwa naumba mbingu na nchi, mbingu na ardhi, si ndio? Aliumba, alafu juu yeye alikuwa na uwezo. Hiyo uwezo alikuwa nayo, akainua mbingu ikakuwa juu, si ndio? Juu yeye ni mtu ambaye anafaa kukaa mahali pa juu, yaani mahali juu zaidi ambako binadamu mwenyewe hawezi fanya nini?
Ulitoa wapi Mungu anakaa mahali pa juu ambao binadamu hawezi fikia? Hiyo ulitoa wapi ama ni fikra zako?
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Mungu, Biblia.
Wapi?
Lakini sisi tunaamini
Imani bila evidence hiyo ni story. Because imani inatakana itokane na evidence. Uko na evidence fulani, we uliza swali lingine. Acha kuuliza swali huna evidence nayo.
Hapana, ningekuwa na evidence ni venye mimi si msomaji wa
Aya, fanya hivi, fanya research. Fanya hivi.
Nenda ukafanya research.
Angalia, enda ufanye research. Kesho inshallah mimi niko hapa.
Hata kuna ule niliambia afanye ya Sabato, sijui kama ameniletea leo. Nimwambia aende aulize mchungaji yake aniletee. Hapa niko kesho inshallah Mungu akitaka. Tuko kufunguana akili. Unanipata vizuri eh? Una swali lingine ya kuuliza Waislamu?
Mi ningeuliza, mnasema nyinyi hamuamini kuwa Mungu yupo kweli? Mnaamini kwamba Mungu yupo?
Mungu Muislamu anaamini 100% Mungu yuko. Kwa sababu yeye ndiye ametuumba na ndiye ametuweka uhai na ndio tunamwabudu mara tano kwa siku, na ndio unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, kila siku mara tano. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Tunaamini 100% Mwenyezi Mungu yuko.
Hivyo sote sisi tunaabudu Mungu mmoja, si ndio?
Dada.
Sisi zote hatuabudu Mungu mmoja. Sisi Waislamu hatuabudu Mungu ambao Wakristo mnayabudu.
Soka kidogo.
Si yeye ndiye aliwaumba alafu mnasema tumwabudu yeye?
Awe simama.
Hatuabudu Mungu mmoja, lakini Mungu wetu ndio Mungu wenu. 46:29 Surah Ankabut, 46:29 Quran.
46:29 inasema.
Ungekuja kwanza hapa ukisoma ukimaliza dada ataingia tu. Saa hii dada ukae hapa, usiende. Nataka uingie hapa tumalize.
Unajua nafasi nayo
Ni huyu tu swali, tuabudu Mungu mmoja sisi. Kwa sababu wewe unasema Mungu ana mtoto. Mimi siamini Mungu ana mtoto. Mimi naamini Mungu ni lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wewe unapoabudu Mungu unakaa kwa sofa set. Mimi nikiabudu Mungu napeleka uso chini. Mpaka hapa inatoka kitu inaitwa sijida kwa ajili ya taadhira, athari ya kusujudu. Mimi naabudu Mungu mara tano kwa siku. Mimi naabudu Mungu anavyotaka Mungu. Wewe unaabudu Mungu unavyotaka wewe. Wewe umetengeneza labda Sunday ama Jumamosi vyenye ulijipangilia, alafu wewe umepangilia services. Unasema kuna service ya saa 4, kuna service ya saa 5, kuna service ya saa 10. Mimi sipangi, Mungu ndiye amepanga kwa Qur'ani. Niingie fajiri, niingie saa 7, Mungu ndiye amepanga, sio mimi. So hatuabudu Mungu mmoja. Lakini Mungu aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi ni Mungu mmoja. 46 29 Qur'an.
46.
29 Qur'an.
Na wakumbushe
29 49 Qur'an. Sura Ankabut 29 46.
24:39.
29 46 Qur'an. 29 46 Qur'an.
Okay, 29.
46 Qur'an.
29:46. Unasikia babu?
Qur'an.
Umeelewa? Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yaliyo majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Aha. Asante. Asante. Aha.
Na semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu.
Aha. Aha. Aha.
Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Na Mungu wetu. Unasikia? Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja. Lakini we Mungu unayemwabudu sio Mungu unayemwabudu, kwa sababu Mungu unayemwabudu utaratibu wake ameweka wa kuabudiwa 22:77 Qur'an. Sikiza utaratibu wa Mungu aliyeweka.
Aya 22. 22 77 inasema
22:77 Qur'an. Maswali ni mengi, dada ana maswali hapa, nataka tumalizane nayo.
22, angalia hapo 77. Enyi mlioamini,
Nishikie hapa kwanza wewe.
enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, tunaambiwa tusali.
rukuuni
Tunarukuu namna hivi. Tukienda kwa msikiti unasikia Allahu Akbar, tunarukuu namna hivi. Yaani mgongo inakaa hivi. Ni mazoezi pia, lakini tunaabudu.
na sujuduni,
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka uso wetu chini. Unasikia Allahu Akbar, tunasujudu namna hivi.
na muabuduni Mola wenu,
Na hapo tunaposujudu ndio tunamwabudu Mola wetu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona, sio sisi tumejipangia, ni Mungu ametupangia. Na ndio unaona hata governor akiwa Muislamu lazima apeleke uso wake chini. Na hata akiwa president lazima apeleke uso wake chini. Kwa nini? Kwa sababu sio imamu amepanga, ni Mungu aliyemuumba ndio amepanga.
Mara tano kwa siku.
Tena mara tano kwa siku. Na hiyo mara tano sio sisi tumejiwekea, ni Mungu ndio ametuwekea.
Iko hapa yote.
24:36 Qur'an.
Iko hapa inasema,
Na wewe utanipatia wapi Mungu anakuambia uabudu aje?
basi vumilia kwa hayo wasemayo, mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua.
Sio hiyo nilikuwa nataka 24:36 kwanza.
36 24:36.
You cannot serve two masters at the same time. Kwanza concentrate hapa nimalizane na wewe.
Wewe jifungue Biblia yako.
Maana wewe naona uko karibu kusilimu.
Uko karibu kusilimu. Na ni hiari yako kusilimu, tukulazimishi.
Na hali yako lakini Angalia hapa mara tano.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Wapi huko? Unasikia tunaambiwa tupatikane kwa misikiti nyakati ngapi?
Tano.
Na ndio unaona asubuhi kama unaishi mahali kuna msikiti utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar saa 7, Allahu Akbar, Allahu Akbar saa 10, Allahu Akbar, Allahu Akbar saa 12:30, Allahu Akbar, Allahu Akbar na saa 4 ya usiku.
Na masaa tumepangiwa iko hapa
Na yote tumepangiwa, sio sisi tumejipangia. Kama wewe service unaweka saa 4, wewe unaweka ingine saa 5, mwingine anaweka saa 8, mwingine anaweka saa 2. Hapana, sisi tumepangiwa. Sikia, tumepangiwa 30 na 50 39 Qur'an.
50 39.
Hebu angalia.
Basi angalia hapa. Basi vumilia kwa hayo wasemayo, mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua sala ya asubuhi
Unasikia, kabla jua haijatoka sala ya asubuhi ndio unatuona tuko msikitini. Kabla jua haijatoka tuko msikitini, ndio hiyo imetajwa sala ya asubuhi. Malizia.
na kabla ya kuchwa adhuhuri
Na adhuhuri ile ya saa 7 ndio inaitwa adhuhuri.
na alasiri,
Na arasiri, alasiri ni ya saa 10 ndio inaitwa arasiri.
na katika usiku pia mtukuze sala ya magharibi
Sala ya magharibi ndio saa hii tunasikianga tunasema muda imeisha, tunakimbia kuswali magharibi.
na sala ya isha.
Na sala ya isha zote zimetajwa.
Na pia baada ya kusujudu, baada ya kusali sala ya faradhi, usali sunna za baadhia na kablia.
Kuna vitu inaitwa sunna. Sunna unaweza ni swala unaswali raka mbili mbili, hizo ni sunna. Sio tunaambiwa zetu imetajwa yote. Ile nimekuambia hatuabudu Mungu moja ni kwa sababu ya kitu moja. Hivi wewe katika Biblia ama masomo yako yote uliyosoma umeambiwa uabudu Mungu aje?
Mimi kwa kumwabudu Mungu, simwabudu eti lazima niende kanisa ati nimwabudu huko.
Sijasema uende kanisa umwabudu. Unamwabudu kwa design gani amesema?
Kwa ajili yangu, kwa niaba yangu mimi.
Wewe Mkristo wewe unamwabudu Mungu vipi?
Kristo.
Ukiwa unarukaruka umelala ama umekaa chini?
Hata si unafaa wakati unaomba nyinyi mna,
Sisi tunapeleka uso mpaka chini, tunasujudu.
lakini mimi lazima nifunge macho na nimpe heshima. Niweke masikio.
Kuna mahali imeandikwa ufunge macho.
Macho kwa Biblia.
Ama nisipo
4:10 Mathayo, nimalizane. Kuja dada, kuja dada, kuja dada. Wewe sikuulizi swali.
Malizana.
4:10 Mathayo, nisikie ya dada.
4:10 mambo ya Mathayo inasema.
Sikiza Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo. 4:10 nishikia hapa 4:10 Mathayo.
4:10. Na wewe si bora kuliko Yesu.
Nimalize hiyo moja tu. 4:10 Mathayo.
Sikiza Yesu anasemaje, na wewe si bora kuliko Yesu.
4:10 Mathayo. Ndipo Yesu.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Peke yake. Peke yake.
Yesu anasema ni kitu imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Sasa kama wewe hausujudu, hupeleki uso chini, inamaanisha unaabudu Mungu mwingine.
Hata ninapoomba sijamaanisha sipigi magoti.
Sio kupiga magoti, kusujudu.
Lazima nisujudu,
Kusujudu ni kupeleka paji ya uso chini.
ni uso, si ndio?
Unapelekanga chini? Oh!
Tuonyeshe kumbe ni Muislamu.
Mwache, kumbe anapeleka uso chini.
Oh.
Kama unapeleka uso chini,
Hivi namna hii.
Oh.
sikiza wewe ni nani?
Unagusisha chini.
Anagusisha, anasema anasujudu.
Hapa.
Kama unasujudu wewe ni nani?
Hapo.
Qur'ani 3
Mimi nikisoma kwa shule
Qur'ani 3:113.
kuna njia mingi za kuonyesha ishara ya kuomba kwa
Hakuna njia mingi. Hakuna.
Hiyo ni yako sasa.
unaona?
Kuna vitu mbili, wacha nikufunze.
Tunaweza fanya hivi, unaona hivi.
Wacha nikufunze. Nikufunze vitu mbili. Kuna kuomba na kuabudu. Kuomba unaweza omba ukiwa umesimama, kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, kuomba unaweza omba ukiwa unakimbia. Lakini ibada ni vitendo. Ibada ni vitendo.
Action.
So ndio Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wake, umwabudu yeye peke yake, sio umuombe, umwabudu. Ibada ni ya matendo. Kuomba unaweza omba hata ukiwa unaenda, uambie Mungu nipe riziki ya leo.
Lakini kama wewe una sujudu, Qur'an inasemaje? 3:113, tusikie swali ya
Inasema hivi, wao waliopewa kitabu, wao waliopewa kitabu sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
Na pia wanasujudu kama huyu kaka amesema anapeleka uso chini. Maana yake?
na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Maana yake? Kumbe wewe sasa silimu kimoyomoyo, wacha kujificha kwa Ukristo.
Wewe ni
Wewe njoo msikitini. Karibu dada.
njoo dada sasa hapa.
Karibu dada. Wewe ni Muislamu wa kimoyomoyo, unajificha tu kwa kanisa. Amua mara moja ukuwe Muislamu. Dada, mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Susan.
Susan. Jina kubwa hiyo Susan. Wewe Susan Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Lengo na makusudi ni kufundishana na kufunguana akili.
Mi kitu naweza sema Waislamu maombi yao mi napenda. Wanaheshimu Mungu sana. Wako radhi wafunge kazi zao waende waombe Mungu. Lakini Wakristo hawana heshima kwa Mungu. Ile kunyenyekea kwa Mungu hawajui. Lakini Waislamu wanaheshimu Mungu. Wanatubu na wanaomba. Wanafunga kazi zao wanaenda msikitini. Lakini Wakristo hapana. Wako radhi wafungue kazi yao kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawaendi kuomba Mungu.
Ndio hiyo, kwa sababu sasa utaratibu nayo hamna.
Hakuna. Ndio unapata Waislamu wako mbele kwa biashara.
Mungu anasema Mungu akubariki kwa sababu unafanya vitendo kulingana na venye Mungu anataka.
Ni hivyo.
Sasa na wewe nini nakuzuia kuwa Muislamu?
Mbona hujakuwa Muislamu na unasifu Waislamu?
Ai, hapana.
Hiyo kinayokuzuia ni nini? Unajua ni maoni yake, mwacheni tu, ana haki yake, ni mtu mzima. Nini nakuzuia kuwa Muislamu?
Hakuna kitu inanizuia.
So usajua Uislamu ni haki lakini hutaki.
Nishakaa na Waislamu, marafiki zangu wengi ni Waislamu.
So usajua Uislamu ni haki lakini wewe hutaki tu kufuata.
Hapana.
Ama hujajua bado ni haki?
Islamu ni dini nzuri.
Sio dini mzuri tu.
Mimi napenda
Sikiza Mungu anasemaje 3:102 Qur'ani kwanza.
3:102. Angalia.
Qur'ani muonyeshe huyu dada.
Hiyo uzuri unasema iko hapa 3:102.
Iko hapa kwa Qur'ani.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Asante. Ala, Mungu anatuambia mtu yoyote asikufe isipokuwa amekuwa Muislamu.
Muislamu.
So pia wewe inatakana uwe nani?
Muislamu.
30 30 Qur'an.
Angalia sasa.
Sura Rum.
Dada nzuri.
30 30 Qur'an.
30 aya 30, angalia hapa.
Muonyeshe aone kabisa.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Naona watu wengi hawajui, kama wewe hauko unajua.
Na sikuwa najua.
Na ndio unaona tumetoka tukakuja kukujulisha Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kama wewe hauko unajua. So tunakukaribisha katika Uislamu. Kwanza katika Uislamu hakuna membership card ya 500, hakuna. Katika Uislamu unaingia msikiti yoyote mahali popote utapata msikiti. Isipokuwa nyinyi wanawake mko na kitu inaitwa dharura. Sio lazima uende msikitini mwanamke, sawa eh? Lakini ukiwa na nafasi unaenda, nafasi ya wanawake iko. Lakini nyinyi mmekubaliwa na dini ya Uislamu kuswali nyumbani, sawa eh? Lakini lazima uswali sala ngapi? 5, hata uwe mwanamke. Isipokuwa ile wakati wa siku zenu, we unajua vizuri. Hiyo tu ndio unaruhusiwa usiswali. Paka uwe tohara. Ukiwa tohara unaendelea kusali sala 5 kwa siku, uwe mwanamke uwe mwanaume ni swala 5. Unaona? Uislamu ndio dini peke yake inawapatia fefa wanawake. Katika Uislamu wewe uko na ruksa ama ni haki yako kurithi mali ya baba yako. Sio ati yani ni favor.
Tafadhali,
Sio ati tafadhali ati favor, hapana.
ni haki yako.
Maadamu umezaliwa kwa hiyo family, lazima utarithi kwa hiyo family. Iwe umeolewa na bilionea ama umeolewa na trilionea, lazima urithi kwa baba yako mali yako. Lakini haurithi the same na kijana, kwa sababu kijana akioa anapeana mahali, lakini wewe ukiolewa unapewa mahali. Alafu katika Uislamu si ati mahali inakimbizwa kwa mama yako, wewe ndio unaitisha ile mahali unataka. Wewe si ndio umependana na huyu kijana, sasa wewe ndio unamwambia mimi nataka milioni 1, mimi nataka 50,000, mimi nataka 20,000. Kwa nini? Wewe ndio unaenda kwa ile boma, ama si ni wewe unaenda?
Wewe nataka utuelewane hapa. Wewe si ndio unaenda kwa ile boma?
Eh.
Kama ule bwana anataka uwe unaamka saa 9, uwe unamtengenezea maji, wewe ndio utaamka ama ni wazazi wako?
Mimi ndio nitaamka.
Wewe si ndio utafanyia bwana ile kitu yote anataka kwa ile boma?
Ile shughuli zote hapo.
Eh.
Shughuli zake zote mpaka za upande ile nyingine, si wewe ndio utafanya?
Eh.
Sasa wewe ndio unafaa kusema mimi nahitaji hii.
Nataka hitaji kitu fulani.
Sio usemewe, wewe ndio unafaa useme.
Eh.
So katika Uislamu mwanamke anapatiwa priority. Wakipendana na mwanaume tena baba anakuja anauliza, Fatuma, mmekubaliana na huu kijana hii mahali ni ile mmekubaliana na yeye? Unasema ndio. Kwa sababu wewe ndio umenegotiate na yeye ukamwambia mimi nataka hivi. Kwa sababu wewe ndio unaolewa. Yeah. So lazima ukubali ile kitu na sio kusindiliwa, ni wewe vyenye unataka.
Clear? Nafahamu eh?
Sisemi kitu.
Unasema kitu 3:19 Qur'ani.
3:19.
Yaani Uislamu ina favor sana, inaangalia wanawake namna inavyotakana, sio mwana.
Lakini dini ya Kiislamu inaheshimu Mungu sana.
Tunaheshimu Mungu ndio first priority. Lazima kuheshimu Mungu kwa mambo yote kwa sababu ndio first priority. Ndio ufaulu duniani na ufaulu kesho akhera, lazima kumheshimu Mungu. Haya, angalia.
Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Unasikia bila wasiwasi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu?
Uislamu.
Yeah.
626 nyorosha.
626, alafu nimpatie moja ya mwisho tuone kama kuna kijana naona ana maswali hapa.
Angalia hapa. Angalia huko dada.
Angalia 626.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu unaambiwa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Tena kama wewe mwanamke sasa, wewe mwanamke 33:49 Qur'ani. Sikiza inasemaje kuhusu mwanamke?
33. 33:49 inasema
33:59.
59. Haya. 59 inasema,
Nataka umuonyeshe.
ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima ili wasiudhiwe.
Unasikia mwanamke anaambiwa avae vizuri, kwa sababu mwanamke akiwa amevaa vizuri anajulikana ni mwanamke wa heshima.
Heshima.
Kwa sababu ukitembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi. Hata kijana hivi hivi atakuchokoza kwa sababu anaona hii kitu ni kama iko
Sokoni.
Sokoni.
Lakini ukivaa vizuri, uvae vizuri, kila mtu akiona anaona huyu ni mtu anaheshima, huyu lazima umuongeleshe kwa heshima, kwa sababu kwanza amejiheshimu. Na kama amejiheshimu hata mwanaume, na acha nikupe siri ya wanaume. Wanaume wanapenda mwanamke pia anavaa vizuri, kwa sababu hata ukipeleka kwa wazazi, wazazi huwa wanaangalia wanakuambia, yani wewe ulienda ukakosa mwanamke mwingine. Lakini wakiona mtu amevaa vizuri wanajua huyu ni mwanamke ana heshima zake. Sio mwanamke atawaibisha aibisha. Kifua yote iko wazi, hata baba akijaribu kuongea na yeye hawezi muangalia hivi, anaangalia kwingine kwa sababu ni aibu. Kifua yote iko wazi, mapaja iko wazi. Nafaa unajifunika vizuri, ni heshima yako kwanza, unajiheshimu. Unanipata vizuri?
Nimekupata.
Kwa sababu design mtu anavovaa pia ina address huyo mtu ni wa aina gani.
Ni kweli nakupata.
Unanipata vizuri? So karibu kwa Uislamu.
Asante.
Naona dada amejaribu jaribu.
Lini sasa?
Mimi napenda hiyo dini, hiyo kuomba, hiyo kuheshimu kwa Mungu mimi napenda.
Kidogo tu unairefusha tu
Ya kabisa, karibu sana katika Uislamu.
Kuheshimu Mungu, naomba na heshima kwa Mungu, Mungu mwenyewe pia anasikia.
Kabisa.
Si ile kuomba tu umekaa.
Alafu ile kelele yenu hakuna. Mimi nadhani usaa kuwa pale Isili. Pale Isili mimi nadhani usai kuwa ama wanawake wa Kiislamu wako mahali. Hakuna ho baba kulina, hapana. Anaendanga anafunga sala yake, Allahu Akbar, ananyenyekea. Anaomba Mungu wake pole pole mwanamke. Akimaliza ndio anaenda. Sio kama kule kwenu unampiga shetani mateke. Sasa shetani utapigaje mateke wewe?
na umuoni.
Na umuoni utapigaje shetani mateke? Ati tumpigie nduru? Hakuna hiyo.
Lakini kuna shetani.
Shetani yuko, lakini shetani sio tuseme unampiga mateke. Shetani nyinyi kwa Biblia mnasema alikaa na Yesu siku 40. Wakati Yesu alifunga akamjaribu na nini? Na wala hakutetemeka hivi hivi ati shetani akiniona anatetemeka. Atetemeke wapi? Alibeba Yesu akampeleka katika nini iliyo juu?
Na
Katika Yohana 4:1 inasema alimchukua Yesu akampeleka akamwambia jiangushe chini. Sasa na hakutetemeka. Wewe akuone huku na tunakula githeri utetemeke? Hakuna hiyo, hiyo ni mchezo hiyo, hakuna. Ni 4:1, achana kidogo hiyo akone. 4:1 kitabu ya Mathayo, hiyo ni kitu iko. Alimchukua akampeleka katika mnara iliyo juu. 4:1 kitabu ya Mathayo. Haya, nani huyo alikuwa hapa anauliza?
Kuja, nafasi ni yako sasa.
Wewe Jatelo, nafasi ni yako bwana.
Sasa Jatelo, unataka tufunge na hujauliza swali?
Acha kuangusha kanisa bwana.
Aya, karibu kaka.
Jatelo.
Nafasi ya kwako hapa.
Oh, kumbe kuna
Nataka kuuliza swali.
Kuwa mpole kwanza. Hapa tunaendaga na upole tu.
alafu usipige nduru kama vile ulipiga nduru. Usipige nduru.
Tunaenda pole pole. Tunaenda pole pole. Aha, mimi naitwa Salim, wewe?
Naitwa Lazarus Sila,
Raza Raza. Asante sana. Mimi Muislamu, wewe?
Mkristo.
Asante. Injika swali unapenda kuwauliza Waislamu.
Sisi kama Wakristo tunaamini Mungu anaishi juu mbinguni. Na nyinyi Waislamu mnaamini vipi?
Kwanza nipe hiyo shahidi, mnaamini mahali imeandikwa Mungu anaishi juu mbinguni?
Psalms 11 verse 4.
Haya, 11 verse 4. Tuone huyo Mungu wenu anaishi mbinguni.
Ndio nini?
Hiyo ni Zaburi eh.
Zaburi. Yaani Mungu anaishi kule mbinguni. Yaani akajitakatia eka mbili tatu hivi akajijengea.
Kitini cha enzi tena.
Oh, Zaburi. Ay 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 ay. Huyu atatuambia. Huyu ndio atatuambia anaishi aje. Zaburi ngapi ngapi?
Changamuka changamuka.
Yeah?
Zaburi
Zaburi ngapi ngapi?
Psalms 11
Oh, 11, 11.
11 11 wa Zaburi 11
Zaburi 11 ngapi?
4.
Oh, 11 4 Zaburi.
4 Zaburi.
Haya. 11 aya ya 4. Haya. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Ndio hiyo. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni. Macho yake yanaangalia, kope zake zinajaribu wanadamu.
Anaishi wapi?
Hai, ndio nataka rudia tusikie kama anaishi hapo. Si imesoma, rudia.
Mimi naishi kwa nyumba.
Angalia. Rudia, rudia tusikie mahali imesema. Mimi vyenye nimepata, alafu atasoma tena. Inasema kiti chake kiko mbinguni, kiti chake, haijasema anaishi kwa kiti chake. Hebu rudia, labda mimi ndio.
Bwana yu katika hekalu lake.
Sikiza, imesema Bwana yu katika hekalu lake. Hii hekalu lake ndio ungetupa iko wapi? Malizia.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni.
Hey. Unasikia? Sikiza vizuri. Ndio nataka tulia kwanza, nataka tuende polepole kwa sababu ni mambo ya kufunzana, nataka tuelewane.
Macho yake
Inasema Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Hii hekalu takatifu la Bwana liko mbinguni ama liko wapi?
Liko mbinguni.
Wapi? Nitolee. Nitolee mahali ambayo hekalu liko mbinguni.
Amesema mbinguni.
Imesema Bwana, unajua hii ni Kiswahili tena iko very simple. Inasema Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Tulia wewe. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Bwana yu katika hekalu lake takatifu, sawa? Kiti chake, unasikia? Yeye yuko katika hekalu lake takatifu, kiti chake ki katika mbinguni. Sasa swali, hii hekalu iko hapo mbinguni ama iko wapi?
iko wapi?
Wacha na mimi niulize swali. Hapa ni reli. Kiti chako kiko hapa reli. Utakaa Ruben na kiti chako kiko reli.
Kuna mfano hivi, Rais wa Kenya kiti chake kiko State House, lakini katika historia ya Kenya hakuna rais asailala State House. Wanalala kwao nyumbani kwa sababu ana nyumba yake, lakini kiti cha rais kiko State House. Hii hatuna nini ya kudiscuss. Kwa mfano tulia, nataka tuende kwa fikra, nataka nikufunze. Tulia wewe. Mbunge saa hii, mbunge wa hapa, mbunge wa hapa, kiti cha mbunge hakiko hapa, kiti cha mbunge kiko pale nini inaitwaje ile parliament. Ndio unaona hii ni kiti ya mbunge wa Embakasi, kiti chiko pale, lakini yeye anatoka hapa anaenda Syokimau kulala kwake. Halalangi hapo parliament. So kiti maana yake ni sehemu maybe anafanya nini zake, lakini sisi katika imani yetu ya Uislamu tunaamini Mungu yuko katika arshi yake. Yeah. Hayuko mbinguni, kwa sababu sisi tunasema yeye ndio ameumba mbingu na ardhi. Na ningependa huyo anauliza akuje hapa, sitakangi mtu wa nje, nataka tumalize hapa. Tulia wewe, takuja huko.
Kwa vile si tunaelewa mahali kiti chake kiko, hapo ndipo anaishi.
Hakuna shida, hiyo ni kuelewa kwako. Lakini kama Mungu wenu anaishi mbinguni, ina maswali mengi sana, kwa sababu mbingu zitaondoka. Sasa sijui atakuwa akiishi wapi, kwa sababu mbingu zitaondoka.
No. Unaona? Mungu ndo anaziondoa mbingu na ardhi, zitaondoka yeye. Ama una habari zitaondoka nikuonyeshe?
Unaweza
51:6 kitabu cha Yeremia. 51:6 Yeremia Maisaya nionyeshe. 51:6. 51:6. Tufanye fanye haraka haraka.
Inua macho yako. Umeinua. Angalia juu mbinguni. Si mimi nimesema, jini ndio imesema.
Nataka umsomee aone vizuri.
Angalia juu mbinguni. Inasema hivi, inueni macho yenu mbinguni, mukaitazame nchi chini, maana
Maana mbingu
bingu zitatoweka, zitatoweka kama moshi.
kama nini? Unasikia?
sababu gani?
Bingu kwa sababu hizi bingu, tulia. Sikiza, najua mimi nataka nidili na wewe. Sijui kwa nini wewe ukija hapa wewe unataka kudili na watu wengine. Bingu zitaondoka siku ya mwisho kwa sababu ni kitu kilichoumbwa na Mungu. Hii dunia itaondoka kwa sababu imeumbwa na Mungu. Mungu ataziondoa zote, anaziondoa kwa sababu Mungu kabla hajaziumba Mungu alikuwako. So yeye ameziumba, ataziondoa ndio alete zingine mpya anavyotaka yeye. Na nipata vizuri. Kwa sababu yeye hahusiani na hizi ati anakaa hapa ama ni hizi ameumbia wanadamu. Na hizi mbingu ametuwekea wanadamu kama nini yetu, urembo na vitu vingine. Na mvua inatoka huko kulingana na design aliyotaka kutengeneza Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hana limitation hiyo ndogo sana, labda mnavyoamini ama nini. Nipata vizuri. Lakini imani yetu Mwenyezi Mungu anaishi katika arshi yake aliyokuwa akiishi kabla hajaumba mbingu na ardhi. Because mbingu zina mwanzo yake, binadamu ana mwanzo yake, na mbingu zimeumbwa ni kiumbe. Swali lingine lete.
Na Mungu wenu anaishi wapi?
Nimekuambia katika arshi yake 13
4.
13:2 Qur'an, ako katika arshi yake. Na hii swali mmerudia, ndio umekaa karibu lisali zima. Nimekueleza anaishi katika arshi yake. Kabla hajaumba mbingu alikuwa akiishi katika arshi yake, yani ametawala katika arshi yake. Arshi yake ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu peke yake ndio anapajua. Iko juu ya mbingu na kila kitu, kwa sababu yeye ndio yuko pale. Ni sehemu ambayo hakuna kiumbe kinakaribia pale bila idhini ya Mwenyezi Mungu.
Unauliza swali kando, sisi hapa uulize. Njoo ulizie hapo.
Haraka haraka tunatuingia kwa swali yake huyo.
Mtu ambaye hana.
Tunataka hao walimu ndio tunataka. Hata Bishop jana alikuwa hapa akaingia mitini. Walimu ndio tunataka.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziinua mbingu bila ya nguzo, mnaziona hivi, kisha akatawala juu ya arshi yake,
Unasikia arshi ndio yake, akatawala katika arshi yake. So ndio imani yetu sisi Waislamu.
makao yake.
Na ndio makao yake Mwenyezi Mungu, arshi yake. Lakini uwezo wake uko kila mahali. Ndio nimekuambia ardhi ni kama kakitu hivi Mungu ameumba na bingu. Kila kitu kinafanyika Mungu anajua na anaona. Na Mungu anajua kitu itafanyika milioni 300 itakuja. So everything God knows. Nanipata vizuri eh?
Umeelewa?
So kuwa Muislamu, okoa maisha yako na moto wa jehanamu.
Okoa maisha yako na moto wa jahannam.
Usipokuwa Muislamu kuna moto inagoja watu. Haya, wapi huyo mwalimu akuje?
Mwalimu alikuwa hapa.
Akuje huyo mwalimu, nasikia anafunza hapa.
Oh, sorry.
Nani huyo alikuwa anauliza maswali hapa? Kuna mwingine alikuwa anauliza eh? Karibia mwenye alikuwa anauliza akuje kwanza. Ngoja kwanza, karibia hapa. Hata wewe utauliza, una swali lakini ulikuwa una coach. Kuja basi. Mimi natakanga hao wana coach. Kwa nini una coach mtu nje na ungekuja utuambie kitu hapa labda itatusaidia sote? Maanake tunataka faida. Nani huyo? Coaches alikuanga mchezaji zamani. Hakuna coaches anakuwa coaches na sio mchezaji. Wewe usaiona. Wewe utaendaje kukochi watu na hujai kuwa nini? Ajai? Basi huyo atakuwa feki. Ukiangalia vizuri kama hajai kuwa nini? Time inakimbia. Coaches yote sikiza. Sikiza vizuri. Ili ukuwe mwalimu lazima uwe ni mwanafunzi. Ulienda ukafunzwa ndio ukajua.
Watu wamekataa mambo ya Mourinho.
So huwezi kuwa nini? Tulia. Ndio unaona anagongwa kila siku huyo. Na tusiingie mambo ya mpira, hiyo ni ya Mourinho, anagongwa kila siku. Haya, wanakuita nani?
Solomon.
Masaa pia Maghrib.
Solomon. Ndio hiyo tunachukua swali ya huyu. Kesho tuko, unajua unaona watu wana nini? Ile kitu nilikuwa naeleza ni kitu nyepesi sana. Naeleza huwezi kuwa mwalimu kama hujai kuwa mwanafunzi. So lazima kwanza uende ufunzwe ndio ukuwe mwalimu, ama sivyo?
Kweli.
Alafu sasa mwingine ananiambia tunaweza kuwa mwalimu na hujai funzwa. Sasa utakuwaje? Lazima ufunzwe ndio ukuwe mwalimu. Itategemea.
Itategemea ni kazi gani unataka kuwa, ni mwalimu kiupi.
Nauliza
Kama ya ukocha unaweza kuwa Mwalimu bila kuwa mwanafunzi.
Utajuaje? Goja kidogo. Utajuaje wing iko wapi na hujaifunzwa wing anafaa namba 9 akae hivi ama akae hivi?
Kwa mfano kitu kama coach, hiyo ni kitu unaenda darasani.
Oh, so unaenda darasa?
Darasani. Ai.
Una no.
Oh, unaenda darasa?
Kuna
Tusitoke kwa mpira.
Ah, tutoke kwa mpira.
Kwa mpira. Leta swali.
Manake nyinyi huwa mnatetea kitu ambao hakuna.
naweza kuelimisha kidogo, naweza kuelimisha.
Sikiza, tulia. Uwe kochi gani lazima apitie kwa darasa, kwa sababu kuna barua inapeanwa ya coaches. Huwezi kuwa nyinyi, kwani mnaishi nchi gani?
Certificate natoa wapi?
Hauwezi kwenda kukochi nini timu ya Kenya kama hauna background, unajulikana wewe unaweza coach. Huwezi enda kukochi wanajeshi na wewe hujai hata kuwa mwanajeshi, utakochi nini? Ati umeenda Kiganjo kukochi polisi kuruza risasi na wewe haujai hata enda Kiganjo. Wewe unajua namna gani? Haya, tulia, takuja huko. Ah, turudi kwa mada yetu. Haya, sawa. Ah, sawa, tumekubali yako. Haya, sawa.
Mourinho.
Aha, uliza swali.
Napenda sana Mourinho.
Uliza swali, muda nayo imekimbia. Haya.
Okay, niko na swali mbili.
Naam.
Labda nitauliza tu, maybe kulikuwa na mtu alikuwa alishauliza hapo awali, lakini
Swali injia ya kwanza, ya pili tumalize, maana yake ya muda.
mimi Mkristo.
Time.
Wewe ni Mkristo, ehe.
Kwanza nataka unielezee nyinyi ni nini mnafanya haswa kenye Wakristo hawafanyi?
Ni nini tunafanya ambao Wakristo hawafanyi? Tunamwabudu Mungu.
Ndio. Pia Wakristo wanaabudu Mungu.
Kivipi? Kwa sababu Mungu haabudiwi unavyotaka wewe. Kwa sababu Mungu haabudiwi unavyotaka wewe, Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye. Na nipata vizuri eh? Mungu ana mipango yake aliyopanga aabudiwe hivi. Na nipata vizuri. So huabudu Mungu unavyotaka wewe. Kwa mfano, huishi Kenya unavyotaka wewe. Unaishi Kenya namna serikali inavyotaka. Saa hii nikikupeleka tuende na wewe hapa DTW ununue gari. Gari ni yako, pesa ni yako. Lakini ukiochukua kifunguo uanze kuendesha hivi, hauwezi kuendesha mpaka ukubaliwe na serikali. Kwanza serikali lazima ukiendesha ukuwe na license. Kuna watu wanavaanga kakofia ya white, wanaitwa traffic. Akiinua mkono hivi, kwa kitu ya kwanza lete license. License anayepeana ni serikali.
Insurance ya gari.
Ikimalizika hivyo, insurance ya gari. Gari huwezi kuendesha unavyotaka, lazima upite reni ambayo serikali inataka. So kuabudu Mungu huabudu unavyotaka, unaabudu anavyotaka Mungu.
Sasa utueleze vile unaabudu.
Hapo kulingana na mimi jinsi najua, mi naweza abudu Mungu saa yoyote wakati wowote, either natembea ama nimekaa ama ni kwa kanisa.
Sikatai, kuna tofauti ya kuabudu na tofauti ya kuomba. Kuomba unaweza omba ukitembea, ukifanya kila kitu. Ibada ni vitendo. Kuna vitendo katika ibada. Kitendo kama gani? 34:8 Kutoka. Tuanze hapo.
Angalia hapo.
34:8 Kutoka, tumalizane na hiyo. Unajua mimi nakuonyesha zile vitu vimo.
Tunakufundisha ile kitu hujawahi fundishwa.
Sikiza habari.
Ai.
Tulia kidogo, kidogo tu tulia wewe. Ni kwa Biblia hiyo.
Ni Biblia. Sikiza. Kitabu ni cha Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8.
34 aya ya 8.
8. Tumalizie na hiyo, shikia hapa. Kidogo tu shika tu.
Angalia hapa.
34:8.
Musa akafanya karaka,
Musa. Huyu ni Musa anafanya karaka. Karaka sisi ndio tunaita kwa Kiarabu rukuu. Hivi Wayahudi wanaita karaka.
akainamisha kichwa chake
Hii ndio kichwa. Akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndio nchi. Ukisikia hata nchi, hata nchi. Akafanyaje?
akasujudu.
Malizia chini.
Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana.
Unasikia Musa akiabudu Mungu, akiongea na Mungu, anapeleka uso wake mpaka chini, kwa sababu ni sheria ya Mungu. Sio yeye anaamurisha, ni Mungu ndo anaamurisha. Wana wa Israeli nao walifanyaje? 7:3 Nyakati.
Hii mambo ni ya Nyakati 7 aya ya 3 inasema.
Huabudu Mungu unavyotaka kaka. Sikiza vizuri, 7:3.
7 aya ya 3 inasema.
Aha.
Oh, wa pili. 7 aya ya 3. Nyakati ni wa pili inasema hivi. Angalia hapo.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
uliposhuka ule moto. Wana wa Israeli wakasujudu kifulifuli.
kifulifuli hata nchi sakafuni,
Hii ndio nchi sakafuni hii, hata nchi sakafuni.
wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Kumbe wanapomwabudu Mungu wanaenda mpaka nchi sakafuni ndio wakamwabudu Mungu. Yesu anasemaje? 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu, angalia vizuri eh? Hatubahatishi, tunasoma
4:10 muonyeshe.
4 aya ya 10 inasema, angalia hapo vizuri eh? Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini? Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake.
22:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ya Ufunuo 22:9.
22:9.
Haya, sasa imefika kwenu, sasa inafika.
22:9 Ufunuo wa Yohana.
Baba, sisi Wakristo hatuna hatuabudu Mungu.
Wewe fuata Biblia 22:9.
Utakujaje?
Soma 22:9, time imeenda.
22:9 inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale Kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia
wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu. 22:77 Qur'ani. Unaona, wanaambiwa Biblia umsujudie Mungu.
22:9 Ufunuo
22:77 Qur'ani. Tumalizie 77 Qur'ani sasa.
22
Sikiza nayo Qur'ani inasemaje?
22.
77 Qur'ani.
Allahu akbar. Wewe sasa ujipime.
22:77. 77 Qur'ani sasa.
22:77 inasema, angalia hapa 22
Hii ni Qur'ani sasa. Biblia tumeweka kando. Qur'ani 22:77. Harakisha.
22. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini, rukuuni
Tuna rukuu hivi vyenye Musa alifanya rukuu.
na sujuduni na muabuduni Mola wenu.
Na tunaambiwa sisi Waislamu tusujudu, na ndio unaona tunasujudu hivi, tunamwabudu Mola wetu.
Mola wetu.
Sasa
Swali ya mwisho.
kama sikiza, kama hujai sujudu hakuna ibada usaifanya.
Hakuna ibada ulifanya.
Wewe ni kuomba bila kufanya ibada. So ibada lazima. Sasa swali yako ya mwisho, sikiza.
Sasa hiyo yako utaonyesha nabii wao alifanya.
Sikiza, swali yako ya mwisho tutaichukua kesho. Kwa ajili saa hii isafika na 35 tunaenda kusali, na siku hizi tunaswali na 40, na nipata vizuri eh?
Tunaenda kusali. Time. Hata imeisha.
Tunakimbia kuswali swala ya magharibi, na hapa nakujanga saa 10:30, na hata huyu alipita hapa akaniacha hapa na akarudi. So kesho saa 10 niko hapa, sawa eh? So kesho tupatane mapema hapa inshallah biidhnillah. Na Wakristo muwe Waislamu.
No.
Nafasi iko. Haya, kesho.